Hello guys, hello hello my good people. I hope you're doing well. My good name is J.A Clips and I'm back again with another interesting video. Kama kawaida nimerudi na story nyingine hapa ya ni msee mnajua, ni wasee wawili mnawajua. Na before tuendelee, ningependa sana kuwashukuru guys for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for supporting me. Thank you for always, yani mna share, mna subscribe, yani mnanipenda na mimi pia nawapenda. But kuna wenye hawafanyi vile inafaa. Hmm? Kuna wenye wana watch video but hawaja subscribe, ama kuna wenye wame subscribe lakini hawataki kuambia friends. Mbona sasa? Imagine it's free of charge. It won't cost you anything. Kuclick tu na ukisha click una nini, ukisha subscribe una click the notification bell so that anytime I upload any video you will be notified. Na ukishafanya hivyo unaambia friend, you tell a friend to tell a friend, yani unaambia watu wote, watu wa subscribe. Imagine mwezi wa tatu imeisha, tuliagree isiishe before twende tufike 500 subscribers, imeisha na tujafika huko. So guys, tujaribu kujikaza, kushare link, kuambiana watu wa subscribe, si ndio? So nimerudi na story nyingine hapa ya Captain Samir na Hannah Benta. You all know that wamekuwa wakidate for the longest time na walipata mtoi pamoja, na sio mnajua mimi nawaleteanga hizi vitu zote, nilishawaletea. Kama hujui inamaanisha you don't watch my videos. So kama haujui enda watch. Oh, kuna video niliwaletea ya Hannah Benta yenye imekuwa ikitrend sana ya pale Instagram, eh? Ina nini wakifanya ile kitu wenye wanataka kujua, just go back and kwa zile video za kitambo mtazipata juu niliwaletea. So sitaki kuingilia hiyo juu hii sio nini, haifai kuwa kwa hii video, nilishaileta. So no need, there is no need of yani kuirudia kila time. So hiyo video ilienda viral sana, na vile Hannah Benta alipatikana, vile watu walishajua alikuwa anajifanya like mimi si I don't care, sijui nini nini chenye inafanyika, si mimi wa kwanza, nyinyi pia si mnafanyaga hizo vitu, it's only that you don't record, you don't, yani watu hawaeki kwa social media but wanazifanya. So alisema she doesn't care hata kama watu wanasema nini, yeye alijibamba, alifanya chenye ilikuwa inambamba, hafanyi vitu ndio afurahishe watu, but alifanya vile alikuwa anataka ndio afurahie. So alisema hajali, mi sielewi kama ni ya ukweli ama ile kuficha aibu. Unajua mtu anaweza sema I don't care ile ya kuficha aibu, but she cares. So hapo nayo sielewi. So vile Captain Samir aliona hii kitu, alianza kuteta, akasema ati Hannah Benta is not a present mom. Kila saa anaenda kuwatch mpira na anaacha mtoto, anaenda kuwatch mpira usiku, anaenda kufanya hizo vitu zake, yani ako all over na ako na mtoto mdogo mwenye anafaa kunyonyesha. Yani mtoto hapati ile maziwa na chakula yenye anafaa kupata ya mom, yenye inatoka kwa mom. Mostly anaachwa na nani, na ilimkasirisha sana juu mbona mtoto, kwani lazima watch ball? Mbona mtoto akose maziwa unaenda kuwatch ball? Is it a must? Ball inaongeza nini kwa maisha? So ilimkasirisha akateta, na alisema kama Hannah Benta hawezi shughulikia mtoto vile inafaa, hawezi ngoja mtoto agrow ndo afanye hizo vitu, atamchukua mtoto akae akijua hana mama karibu juu sasa ako naye but ni kama hayuko yani hayuko naye. Hiyo si ni mbaya guys? So marafiki zake, just to advise her, mwambieni hizo vitu zinakuanga, ball haitawahi isha, angoje mtoto agrow akuwe mkubwa, afike point anaweza kula ndio aweze kutembea tembea, aende kuwatch ball, aende hizo shughuli zake, si ndio? Mi pia naona hivyo, Captain Samir ako right. Huyu msichana anatembea sana, haendi mahali anaenda, haendi na mtoi. So si poa. Advice kwa Hannah Benta, kaa na mtoto agrow grow, aanzange kukula ndio aanze kutembea, si ndio? So thank you for watching, like, share and comment, and don't forget to subscribe guys. Bye bye, bye guys, I love you.